Ya mama, si ndio? Okay. How many of us speak our father's language?
Wangapi wetu wanazungumza lugha za baba?
Huwa tunasema ni lugha ya nani?
Ya mama.
Wangapi wanaongeaga lugha ya baba? O baba wa taifa. Amen.
Amen.
Now, I have a lot to share.
Nina mengi ya kunena.
I want to celebrate all the mothers in the house.
Nataka kuwashangilia wamama wote katika nyumba.
Can we put our hands together and celebrate all the mothers in the house?
Tuweke mikono pamoja tuwashangilie wamama.
We appreciate you because you have done a great work to us.
Tunawashukuru kwa maana mmetenda kazi ya ajabu kwetu.
And by extension, we want also to appreciate all sisters in the house.
Na pia tuwashangilie na dada wote katika nyumba.
Can we put our hands together and celebrate sisters in the house?
Amen.
If you have your sister-in-law,
Ikiwa una dada,
your mother-in-law,
mama mkwe
and you have your neighbor
na una jirani ambaye ni mama,
who is a mother, we celebrate all of them in Jesus' name.
tunawashukuru wote katika jina la Yesu.
Hallelujah. I want to talk about the faithful mothers
Nataka ninene kuhusu kina mama waaminifu
who make strong families
ambao wanajenga familia zenye nguvu
and united homes.
na boma zilizoungana, boma zenye umoja.
Hallelujah. You know, there is this element,
Wajua kuna kitu hiki
and most of the mothers talk about it.
na wamama wengi hunena kuihusu.
And yesterday and the day before yesterday, I was thinking about it seriously.
Jana na siku iliyotangulia nilifikiria sana.
Many times in those homes that we have a husband and a wife,
Nyakati nyingi katika boma hizo zenye mama, mke na mume,
you may find out that it comes a time where there is a bit of misunderstanding.
utapata kuna wakati ambapo unafika kuna kutoelewana,
And you'll hear this phrase coming from the mouth of a mother.
na utasikiza mama akisema hivi.
Niko tu hapa kwa sababu ya watoto. Nani amesema hiyo kitu? Oh, nani amesikia jirani akisema? Niko hapa kwa sababu?
Watoto.
You know, I was looking at those words.
Nilikuwa natazama maneno haya,
Kwa nini uko hapa kwa sababu ya watoto? It goes deeper.
inaenda kilindini.
The love of a mother.
Upendo wa mama,
The love of a mother.
upendo wa mama.
And that one shows how faithful mothers are.
Na hiyo inaonyesha jinsi wamama ni waaminifu.
Unajua sasa hii wazee wananiangalia wanasema hiyo si yetu. Kuna mahali nitakupata tu in this message. Usifikiria kwamba sasa ni Mother's Day, sasa unachukua French leaf unaanza kudosi hapa. Nitakupata tu. Hallelujah.
Amen.
I want us to go to the book of 2 Timothy chapter 1 verse number 5.
Tuende kwa kitabu cha Timotheo wa pili kifungu cha kwanza mstari wa 5.
2 Timothy chapter 1 verse number 5. Then we'll also go to Proverbs 31:28.
Timotheo wa pili,
The Bible says, 2 Timothy 1:5, when I call to remembrance, I want to give you the Message Bible. I think Pastor Simon is giving us an insight with the Message Bible that brings things well. The Bible says,
Biblia yasema,
that precious memory triggers another. Your honest faith, and what a rich faith it is, handed down from your grandmother Lois to your mother Eunice, and now to you, and the special gift of ministry you received when I laid hands on you and prayed. Keep that ablaze. God does not want us to be shy with his gifts, but bold and loving and sensible.
Biblia yasema, nimekuwa nikikumbuka imani yako ya kweli waliokuwa nayo bibi yako Loisi na mama yako Yunike, na ambayo mimi ninasadiki sasa wewe pia unayo. Kwa sababu hii nakukumbusha uchochee ile karama ya Mungu iliyowekwa ndani yako nilipokuwekea mikono yangu. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali roho ya nguvu, ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Another version says, I am reminded of your sincere faith,
Ngano nyingine inasema nakumbushwa kwa imani yako ya kweli
which first lived in your grandmother,
ambayo kwanza iliishi kwa bibi yako
Lois, and in your mother, Eunice.
Loisi na katika mama yako Eunike,
And I am persuaded now lives in you also.
na ninasadiki sasa wewe pia unayo.
Today we celebrate and honor mothers.
Leo tunawashangilia na kuwaheshimu kina mama.
Mother's Day is not only about gifts and flowers.
Siku ya kina mama si ya zawadi tu na maua.
Please, any mother, any wife, any sister in the house,
Tafadhali mama yeyote, dada ama bibi,
don't leave this place and go and attack your husband because there are no flowers and gifts.
usiende kwa mume.
And some will go and say, even our pastor preached about this.
Wengine wataenda kusema hata mchungaji alizungumza kuhusu hii.
You must give me something and honor me.
Lazima unipe kitu ya kuniheshimu.
Mother's Day is not only about gifts and flowers.
Siku ya kina mama si ya zawadi tu na maua.
It is about recognizing the spiritual influence.
Ni kuhusu kutambua
The influence
ile mabadiliko ambayo inakuja kiroho,
spiritually that mothers impart in our lives.
ambayo kina mama wanaekeza maishani mwetu.
The sacrifice, the prayers, the love that grandmothers and mothers give to shape generations.
Dhabihu, maombi, upendo ambayo bibi zetu na kina mama wetu wanatupa kizazi kwa kizazi.
This message is also for men and fathers,
Ujumbe huu pia ni akina baba,
because God never intended families to be divided.
kwa sababu Mungu hakutaka familia zitawanyike.
Strong homes are built when men and women work together in unity.
Boma zenye nguvu zinajengwa wakati ambapo mume na mke wanafanya kazi pamoja kwa umoja,
In unity, in love, and in faith.
kwa umoja, upendo na kwa imani.
Now, let us look at the scripture you have read.
Acha tuangalie andiko ambalo tumesoma.
The Bible is talking about Paul addressing Timothy.
Biblia anenea Paulo anapoongea na Timotheo.
And I was looking at what Paul was telling Timothy.
Na nilikuwa natazama kile anachomwambia Timotheo Paulo.
Remember, Timothy was a spiritual son to Paul.
Kumbuka Timotheo alikuwa mwana wa kiroho wa Paulo.
But how did he come to the knowledge of salvation?
Lakini alikuja kujuaje wokovu?
You wonder, you come to the city Nairobi
Wajua, unashangaa, unakuja hapa mjini Nairobi
and you find witches in Nairobi,
na unapata waganga,
night runners in Nairobi,
wachawi hapa Nairobi, wezi hapa Nairobi.
thieves in Nairobi. How did they begin stealing?
Hao walianzaje kuiba?
How did they begin witchcraft?
Walianzaje uganga?
How did they start running at night and not in the day?
Walianza aje kukimbia usiku ila si mchana?
There must be a transfer.
Lazima kuwe na kitu kilipitishwa.
Praise be to God.
Amen.
Curses are transferred.
Laana zinapitishwa
Just the same way blessings are transferred.
kama zinavyopitishwa na baraka.
When I went to school the first time,
Nilipoenda shuleni mara ya kwanza,
we were being taught mother's language.
tulikuwa tunafunzwa lugha ya mama.
It was being called mother tongue.
Inaitwa lugha ya mama.
Nowadays, you don't teach those things in school, I know that.
Siku hizi hatufunzi hizo pale shuleni.
We were being taught mother tongue.
Tulifunzwa lugha ya mama
And we did it from nursery to around class 3.
na tulifanya kuanzia chekechea hadi darasa la 3, ambapo unafunzwa lugha yako ya mama.
Where you are taught your mother's language. In other words, they were teaching you the ways of your mother.
Katika njia nyingine walikuwa na kufunza njia za mamako, jinsi mamako anazungumza, jinsi mamako anajifanya.
How your mother speaks. How your mother behaves. And the same thing is written here.
Na hilo pia imeandikwa hapa.
I am reminded of your sincere faith.
Nakumbuka imani yako ya kweli.
Sincere faith.
Imani ya kweli.
I want you to change the mic. Yeah, my interpreter is not coming out well. Give him another mic. Give her another mic. The Bible says,
Biblia yasema,
I am reminded of your sincere faith.
nimekuwa nikikumbuka imani yako ya kweli.
This sincere faith, it came from somewhere,
Imani hii ya kweli ilitokea pahali.
which first lived in your grandmother.
Kwanza iliishi ndani ya bibi yako.
The sincere faith never just came from nowhere.
Imani ya kweli haikutokea tu pahali patupu.
It originated somewhere.
Ilitoka pahali fulani na ikatoka
And it came from a grandmother.
kutoka kwa bibi yako.
What has your grandmother given to you?
Umepewa nini na bibi yako?
Hallelujah.
Amen.
What has your grandmother passed to you?
Ni nini kile ambacho bibi yako amekupitishia wewe?
We are celebrating our Mother's Day.
Tunawashangilia mama zetu.
What is this that was passed from your grandmother to you?
Ni nini hicho ambacho kilipitishwa kutoka kwa bibi yako hadi kwako?
Some of us, we are like the way we are
Wengine tupo jinsi tulivyo
because of what was passed to us.
kwa sababu ya kile tulichopitishiwa.
Some of us were passed hatred.
Wengine tumepitia kuchukiwa.
And this one happens especially in an extended family.
Na hii inafanyika hasa katika familia ya nje.
How many of us were born in an extended family where you have 3 wives or whatever?
Wangani walizaliwa katika boma yenye mabibi wengi.
Your father, babaka alioa mabibi wengi, ama mamaka alioa mabwana wengi. It happens. And you see, when you are born in such a kind of a setting,
Na unapozaliwa katika pahali panapokaa vile,
there is something that is passed down to you.
kuna kitu unachopitishiwa.
Jealousy is passed down to you.
Kuna chuki unayopitishiwa.
Envy is passed down to you.
Kuna chuki unapitishiwa.
And that's why you grow up a jealous man.
Ndiposa unakuwa ukikuwa na wivu.
You grow up
Unakuwa
a man of envy, a man of anger.
mwanamume mwenye chuki na makasiriko.
What is this that was passed down to you?
Ni nini hicho ulipitishiwa?
Number one,
Ya kwanza,
a legacy of faith was passed through Lois and Eunice to the son, Timothy.
imani alipitishiwa Timotheo kupitia bibi yake Lois na mamake Eunike.
Timothy was a young pastor
Timotheo alikuwa mchungaji mdogo.
and a spiritual son to Paul.
Alikuwa mwanawe wa kiroho Paulo.
Paul did not only praise Timothy,
Paulo hakumsifia tu,
he praised the faith of his grandmother
alisifia pia imani ya nyanyake na mamake pia.
and his mother. It took a process for Pastor Timothy to stand and preach.
Ilichukua muda ilichukua mfuatilio fulani ili Timotheo ainuke na kuhubiri.
We have people who cannot sit under authority.
Kuna watu hawawezi kaa chini ya uongozi.
If you cannot sit under the authority of your parent,
Ikiwa huwezi kubali kutawaliwa na mzazi,
then your future will be in a mess.
basi hatima yako iko pahali pabaya.
When you see around even in this church, if I cannot pastor you,
Ukiangalia hata hapa kanisani, ikiwa siwezi kuchunga, shida huenda sio wewe.
the problem may not be you. You have never been pastored by your father or your mother.
Haujawahi chungwa na wazazi wako.
You don't know sitting under authority means what.
Haujui kutawaliwa inamaanisha nini.
There is nothing that has been passed down to you.
Hakuna kile ambacho umepitishiwa.
Maybe envy has only been passed down to you.
Pengine kitu kimepitishiwa wewe ni chuki tu.
Maybe it's witchcraft.
Pengine ni uganga tu.
Paul was recommending people who mentored Timothy.
Paulo alikuwa anawashangilia wale ambao walimkuza Timotheo.
My friend, you need a mentor.
Unahitaji mtu wa kukukuza.
Usijifanye kwamba sasa uko na pesa, eh? Ama kwa sababu unaweza ongea kizungu, eh? Ama wewe ndio umeoa msichana mrembo sana kwa village. My friend, you must honor people in your life.
Lazima waheshimu watu katika maisha yako.
People who have endured to make sure you exist.
Watu ambao wamevumilia kuhakikisha kuwa upo.
And these are your mother's and your fathers.
Hawa ni kina mama na kina baba wako.
They can be spiritual fathers.
Wanaweza kuwa wababa wa kiroho, wanaweza kuwa wazazi wa
They can be biological mothers. These are people who have a say over your life.
Hawa ni watu walio na neno juu ya maisha yako.
They carry something that they can pass over you.
Wanabeba kitu ambacho wanaweza kupitishia wewe.
We see Timothy and we read about Timothy, but he just never came.
Tunaona Timotheo na tunasoma kumuhusu Timotheo, lakini hakuja tu, alitengenezwa, alitoka pahali.
He was made. He came from somewhere. And that's why Paul is saying, I can remember vividly.
Na ndiposa Paulo yasema, naweza kumbuka vizuri sana, iko kwenye kumbukumbu zangu kile ambacho Mungu ametenda kuhusu imani yako.
It is in my memory of what God has done about your faith. It never began by you.
Haikuanzia wewe, ilianza pale kwa nyanyako.
It started with your grandmother. Praise be to God.
Amen.
Unajua wakati mwingine tuna behave vile nyanya zetu walikuwa na behave. Mimi, mtu akikuangalia anaona nyanya yako. Tabia ni kama ya nyanya yako. Hata sura. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
From one generation to another.
Kutoka kizazi kimoja hadi kingine.
Be very careful what you receive
Tazama sana kile unachopokea
from your generation.
kutoka kwa kizazi chako.
And we are here in this church to tell you,
Tupo hapa kanisani tukuambie,
Timothy inherited a legacy of faith.
Timotheo alipokea imani ya kweli.
I am very sure
Nina uhakika
Grandmother Lois
nyanyake Lois na mamake Eunike hawakuwa watu wazuri zaidi,
and Mother Eunice, they were not perfect people. And they had some bad characters in them.
na walikuwa na tabia zingine mbaya ndani yao.
But what did Timothy pick?
Lakini Timotheo alichagua nini?
The legacy of faith.
Ile imani.
Some of us are fond of picking evil things from people.
Wengine wetu tunajipata tukichukua tu vitu vibaya,
Just like we have come to church today.
kama tulivyokuja kanisani leo.
Instead of picking the good part of us, you pick the negative.
Badala ya kuchukua sehemu nzuri, wewe unachukua kile kibaya.
Wanaanza tu kusema, huyu msichana alikuwa tu smart, lakini kama tu angeweka tu nywele namna hii. You know, you have already picked the negative but not the positive.
Ushachukua sehemu mbaya na ukaiacha sehemu nzuri.
What are you picking from your parents?
Ni nini unachukua kutoka kwa wazazi?
What legacy are you getting from your parents?
Ni nini unapokea kutoka kwa wazazi?
Unasikia tu mtu anakuambia, mimi unanichezeanga tu, baba yangu aliua na hata mimi naweza kukuua. What have you picked? What have you picked? Murder. Unajua mimi sichezangi na mtu, hasira zangu hizi, hata nasikia babu yangu alikasirika na akakata mtu kwa miwa.
Uaji.
And you are very proud of it.
Na unajivunia.
Alafu kama unatoa kwa kabila kama yangu, kuna watu wanasemanga wako tu na hasira ya haraka. Mnajua hiyo kabila? Hata akikwambia nitakukata, tayari ashakukata. Anasema tunajua tabia, natoka kwa kilani gani? What are you picking?
Ni nini unachukua?
Can you help me preach this? Touch the shoulder of your neighbor. Say, neighbor, what are you picking from your parents?
Mguze jirani muulize, ni nini unarithi kutoka kwa wazazi?
Amekwambia nini? Hasira? Ama umaskini? Ameangalia tu vile umesema. What are you picking?
Ni nini unarithi?
I tell you, my brothers and my sisters,
Nawaambieni ndugu zangu,
pick good things.
chagua vitu vizuri.
Be selective.
Kuwa mchaguzi.
I want you to identify the legacy that you can pick from your lineage.
Nataka utambue urithi ambao unaweza chukua kutoka kwa kizazi chako.
You can pick something from your mother, however evil she might be.
Waweza chukua kitu kutoka kwa mama. Ijapokuwa anaweza kuwa mtu mbaya,
But just because she gave birth to you
na kwa sababu tu alikuzaa na akakunyonyesha,
and breastfed you, that one is a sign of goodness.
hiyo inaonyesha uzuri.
Let me repeat it again.
Acha nirudie tena.
Just because she carried you in her womb and bore you and breastfed you, that one only is a sign of goodness.
Kwa sababu tu alikubeba tumboni na akakuzaa na akakunyonyesha, hiyo pekee inadhihirisha uzuri wake.
Pick something good from your lineage.
Chukua kitu kizuri kutoka kwa kizazi chako.
Praise be to God.
Amen.
Baba yako alikufa kama hajaendesha baiskeli. Na wewe pia unakufa kabla hujaendesha hata mkokoteni. What have you picked?
Ni nini umechukua?
Alafu mwingine anasema unajua kwetu tunawanga mabibi wengi. Alafu naanza kutuhesabia babu ya babu yako alikuwa na 8. Alafu maisha ilikuja ikawa ngumu, babu yangu akapata 6. Na baba yangu alikuwa na 3. Mimi naona tu nitaishia na wawili. It's Mother's Day.
Siku ya kina mama.
Hallelujah.
Amen.
It is.
Siku ya kina mama.
And we are saying Lois and Eunice
Na tunasema Loisi na Eunike
gave Pastor Timothy something.
walimridhisha Timotheo kitu, imani.
Faith. I want to talk to parents here.
Nataka ninene na wazazi hapa.
Plant something valuable in your sons and daughters.
Panda kitu. Panda kitu chenye dhamana katika maisha ya mwanako.
Plant something.
Panda kitu.
Ukiangalianga mtoto wako alafu unamwambia kichwa kama ya mama yako ama ya baba yako, what are you planting?
Ni nini unapanda?
Yaani kwa hii dunia matusi imeisha mpaka unatusi bwana yako kwa mtoto wako. Na kunatembea tu kama baba yake, kichwa kubwa. What are you planting?
Ni nini unachopanda?
Give me a break. Wewe uliona tu kichwa kubwa na ukaolewa kwake, si ilikupendeza? Kwa hii dunia ndio useme kwamba wewe ni bwanangu wa kichwa kubwa, haukuwa wewe umeona vichwa ndogo. Praise be to God.
Amen.
Alafu now you are transferring, unataka sasa mtoto pia awe na kichwa kubwa kama ya mama ama ya baba yake. What are you planting?
Ni nini unachopanda?
God said, let there be through a tongue, and it became.
Mungu alisema acha kuwepo kupitia ulimi na ikakuwa.
And we are created in the image and the likeness of God.
Na tumeumbwa kwa mfanano wa Mungu.
Whatever you speak
Chochote unachonena kwa watoto wako wanakuwa.
to your children, they become. What are you speaking to your children?
Ni nini unanenea watoto?
What legacy are you leaving to your children?
Ni urithi gani unawapa watoto wako?
By the way, we don't have a lot of stories to talk about Lois and Eunice.
Hatuna historia ndefu kunena kuhusu Loisi na Eunike kwenye Biblia.
In the Bible, we don't have a lot.
Hatuna kirefu.
Any reference of Lois and Eunice
Palipopote wananenea Loisi na Eunike,
is the impartation of faith to Timothy.
ni hapo tu walipomridhisha Timotheo imani.
Praise be to God.
Amen.
This woman taught Timothy the scriptures from childhood
Mwanamke huyu alimfunza Timotheo maandiko kutoka utotoni
and helped him to shape the servant God wanted.
na akamsaidia kuunda mtumishi aliyetakwa na Mungu.
Sisi wazazi wetu wote hapa wanatengenezanga tu manugu na maninja na wezi. What are you molding your child?
Ni nini unaunda katika maisha ya mwanako?
Hiyo najua huwezi sema amen. Na hiyo ndio uzuri wa hii kanisa. Wanajua kwa nini tunaitwa True Light? Tunasemanga ukweli kwa mwangaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa kuna kuanga na mina kidogo sana. Tuko wazazi lakini tunafunza watoto kuwa maninja. Anaenda nje anaiba na wewe ndio unapika. Alafu wakishamshika anasema mtoto wangu ni mzuri. Hii serikali saidia, serikali itasaidia nini? Itakusaidia na risasi. Niangalie tu. Nikwambia utalala. Train up a child in the way.
Kuza mtoto katika njia.
Is it Proverbs 22:15?
Ni Methali 22.
Give me Proverbs 22:15.
Methali 22 mstari wa 15.
The Bible says young people are prone to foolishness and fades. The cure comes through minded discipline. Give me King James.
Foolishness is bound in the heart of a child, but the rod of correction drives it far from him.
Upumbavu umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, bali fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali naye.
You have been given an authority over that child.
Umepewa utawala juu ya mtoto huyo.
You can make that child become the way she or he has to be.
Unaweza mfanya mtoto yule akue jinsi ambayo anapaswa kuwa.
As we celebrate Mother's Day, be a true mother.
Tunapowashangilia kina mama, kuwa mama wa kweli.
Be a true mother.
Kuwa mama wa kweli.
Mama haachangi mtoto wake. Na ndio kwa sababu anasema kwamba wewe utafika hapo tu. Anakuambia niko tu hapo kwa sababu ya nani? Ya watoto. Hawezi acha mtoto wake. Sisi tumekuwa mama aina gani? Tumekuwa mama aina gani? Tumeachia walimu watufunzie watoto wetu. Walimu watafunza CRE, hawatafunza faith. Do you know why Muslims,
Wajua kweli sababu gani Waislamu
they have their own madras? They are teaching faith.
wanafunza imani?
Na sisi umeachilia. Akikuja jioni ni katuni nimechukulia hapo sasa. Alafu umeshajua kwamba hujui kulea watoto. Wamama wa siku hizi hamjui kulea watoto. Katuni ndio zinalelea nyinyi watoto na smartphone. Na kanisa ikanyamaza ndi ikaniangalia. Baby analia. Simu yangu iko wapi? Hautawahi ona mtoto na simu ya baba. Kama uko hapo umeona mtoto na simu ya baba, inua mkono tuone. Tunalea watoto namna gani? Watoto na simu ya nani? Na nini iko hapo? Kwa sababu haujui kulea. Wakati tulikuwa tunalea those years, hatukukuwa na simu, hatukuwa na network, hata tujui kuspelling ya mobile, but you are taken care of. Our parents were taking care of us.
Wazazi wetu walitulinda.
Ilikuwanga asubuhi unajua tu program, maji ni mtoni. Na lazima uende na hiyo 5 liters unang'ang'ana nazo 5 ulete nyumbani ndio uoge. Sasa ni biscuit na nini? Cartoon. Hata kupika hamwezi. Unakujanga huko siku hizi wameturahisishia maisha dadangu. Unaenda supermarket unapata omena zishapikwa. Unaenda supermarket unapata hata githeri iko hapo. Ukikuja tu ni microwave. Hata chapati. What kind of mothers are we becoming?
Sisi tunakuwa wamama wa aina gani?
And tunalea watoto aina gani? Mtoto ambaye amelelewa na mama ambaye amemlea kwa simu ya smartphone na cartoon na lollipop na nini? Mingos, hiyo ndio lunch. Huyu akiwa mtu mkubwa maisha yake itakuwa namna gani? That's why we don't have marriages today.
Ndiposa hatuna ndoa leo.
And all mothers looked at me
Mama wote akaniangalia.
and they were seeing a scarecrow. I told you in this ministry tulipata kitabu ya kuunganisha harusi.
Niliwaambia
That was when? Around 4 years ago. Na iko na 25 pages.
karibu miaka 4 iliyopita.
Nikikwambia zile zimengolewa pale ni kidogo sana. Na hata zile zimengolewa tena hiyo ndoa ilikatika. There are no marriages because we don't have mothers.
Hakuna ndoa kwa sababu hatuna kina mama.
Can I continue talking?
Niendelee.
Muko ama nasikia nikaa niko kwa kaburi. Inakaa ni kama niko kwa kaburi. Inaingia. Tap the shoulder of your neighbor, say Mother's Day. Hallelujah.
Amen.
Mothers build a future generation.
Kina mama wanajenga kizazi kijacho.
The generation we have today,
Kizazi tulichonacho leo,
90%
90%
is the contribution of a mother.
imejengwa na kina mama.
Whatever you see today,
Chochote unachokiona leo, kizazi hiki cha leo,
the generation of today, 90% or 80%
90% au 80%
is the input of a mother.
ni kile wamama walichowekeza.
10 or 20 is the father.
10% au 20% ni ya baba.
Mothers build a future generation.
Kina mama wanajenga kizazi kijacho.
Grandmothers also carry spiritual influence.
Kina nyanya pia wanayo mabadiliko wanayoleta maishani mwa mtu kiroho.
Now listen to this.
Sikiza.
A praying mother can raise a godly child even in difficult circumstances.
Mama mwombezi anaweza mkuza mtoto anayemcha Mungu hata katika hali ngumu.
Can I repeat?
Nirudie.
A praying mother can raise a godly child
Mama mwombezi anaweza mkuza mtoto mcha Mungu
even in difficult circumstances.
hata katika hali ngumu.
Nowadays,
Siku hizi wamama hawaombi,
mothers don't pray. They pray. Ile pray ya,
wananyemelea,
that is it. They don't pray, they pray.
hawaombi, wananyemelea tu.
Na ndio kwa sababu ndoa hazisimami. Wewe kazi yako badala ya kulea, kazi yako imekuwa tu sasa ni simu ndio nalea. Wewe na bwana yako na watoto kwa nyumba, mbio tu kwa simu. Bwana akienda kuoga simu iko hapa. Aachi, na wewe pia ukienda kuoga simu iko hapa. Mnabishania simu. Cases zenye napokea sana kwa ofisi ni za simu. Achana na simu, anza kuomba. Generations will be raised by powerful women who pray.
Vizazi vitakuzwa na wamama wenye nguvu wanaoomba.
Faith must be passed down intentionally.
Imani lazima iridhishwe kwa kutaka.
It's an intentional thing.
Ni kitu cha kutaka.
Joshua alisema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Intentional.
Kutaka.
Can I tell you something about my grandmother?
Kwambie kitu kumhusu nyanyangu.
May her soul rest in peace.
Mungu ailaze roho yake pema peponi.
My grandmother was a staunch ACK.
Nyanyangu alikuwa wa Anglican.
And I remember anytime I used to visit my grandmother before she passed on,
Nakumbuka wakati wowote nilipomtembelea kabla
once I get to that house, she'll break into a song, Dugute Tendereza.
nikiingia pale, angeanza wimbo huo.
You remember those songs? Who can sing that song? Unaona? There's nothing that was passed to you.
Hakuna kitu ilichorithishwa.
Nothing. Ni TikTok. It's only TikTok. And we were, after that, we could pray in the house.
Baada ya hapo tungeomba,
Then she could acknowledge my pastoral work. And she could tell me, I was not able to preach the gospel, but I'm speaking that God will bless you so that you can preach on our behalf.
alafu atambue kazi yangu ya uchungaji. Na niambie sikuweza kuhubiri Injili, lakini nanena Mungu akubariki ili uweze kuhubiri kwa niaba yetu.
My grandfather died just after I finished my Form 4.
Babangu alilala punde tu nilipomaliza kidato cha 4.
I finished my paper and went to bury my grandfather.
Nilimaliza karatasi nikienda kumzika.
But this old man passed something to me.
Lakini mzee huyu alinipitishia kitu fulani.
They were people of faith.
Walikuwa watu wenye imani.
Hallelujah.
Amen.
Wewe umepitishiwa tu uchawi. Na umeishika kabisa, alafu nasema kabla hajakufa aliniambia hii irithi isigonge chini. Hello? Children may forget many things,
Watoto huenda wakasahau vitu vingi,
but they will never forget the prayers and the teachings of a faithful mother.
ila hawatasahau maombi na mafunzo ya mama.
No wonder even today we say our mother tongue.
Niposa hata leo tunasema lugha ya mama.
Men, let me tell you something, men.
Acha niwaambie kitu wanaume.
We raise up children.
Tunakuza watoto
But if you're not very careful,
Lakini usipotahadhari
they'll turn against you.
watakugeuka.
And when they turn against you, the mastermind is the mother.
Na wanapokugeuka, chanzo ni mama,
Because they stay longer with the mother.
kwa sababu wanakaa sana na mama.
Huko jikoni ukimwambia fulani neno letee maji, hebu onja yako kama kuna supu imeshika, onja yako imeshika vizuri. That's the time they are passing things.
Huo ndio wakati wanaporidhisha vitu.
Some of us, we hate our fathers because our mother told us.
Wengine tunawachukia baba zetu kwa sababu tuliambiwa na mama.
Hallelujah.
Amen.
And let me talk to my fathers who are in the house also.
Acha ninene na baba ambao wapo nyumbani.
I'm one of them.
Mimi mmoja wao.
Fathers, create time for your children.
Kina baba, mtenge muda kwa watoto wenu.
Or else utakufa peke yako. Mama, itafika mahali umefanya hii, wacha niweke kwa Kiswahili, hii inashikanga vizuri kwa Kiswahili. Wewe uko Nairobi, mama ako nyumbani. Na mkasikizana na mama, wacha mimi niende Nairobi nitafutie vile tutakula. Sasa mama ako hapa, ako nyumbani. Na wewe uko wapi? Nairobi, unang'ang'ana. Na uko Nairobi unalala kwa nyumba yenye huwezi lala, unasimamanga hivi because ni ndogo sana. Na umesacrifice kwa sababu ya watoto na pesa ikifika end month unatumia nani? Mama ndiye anaenda wapi? Sokoni. Watoto wakiangalia mama ndiye anafanya nini? Ananunua. Kama ni kwenda kulipa school fees, nani anaenda? Lakini pesa imetoka kwa nani? Kama ni kununua nguo, nani anaenda? Lakini imetoka wapi? Watoto wanaona ni nani ananunua. Alafu mama anaanza kuambia baba yenu alipotelea wapi? Na yenyewe hawamuonangi, si ni ukweli? Watoto wakimaliza shule, wanamaliza shule wakijua mzazi ni nani? Baba hawafanyi nini? Hawamjui. Hata lugha ni ya nani? Alafu natokelezea sema ni watoto wangu. Na wajui hata lugha yako baba. And that's why I'm saying,
Ndiposa nasema
parents, fathers in the house.
wazazi, baba katika nyumba,
Hata leo ukienda kwa mtandao utapata Mother's Day na blossom, lakini Father's Day hata tunasaungu. Haiko. Wakati unaenda retire, ukirudi sasa kwa bibi nyumbani, watoto wameshatoka, wamekuja wapi? Wamepata nini? Wakimaliza wanasema huko kumutu hakukuwa kunatusaidia, wanachukua mama wanamleta wapi? Baba anabaki wapi? Am I making sense? Ama najiongelesha? Mimi nilisema Mungu alinijalia wasichana, tunalea pamoja na yeye, apende, tuko hapa mundu humundu. Kwa sababu kuna wakati naweza achwa kwa mataa. Touch the shoulder of your neighbor, say it's Mother's Day. I want to give you another example.
Nataka nikupe mfano mwingine.
There is this woman in the Bible
Yupo huyu mwanamke kwenye Biblia ambaye anaitwa Hana.
who is called Hannah. In the book of 1 Samuel
Kitabu cha Samueli wa kwanza.
chapter 1 verse 27. Let me just read verse 1 of that chapter. That's 1:27. Give me 1 Samuel 1:27. The Bible says, this is the prayer of Hannah. For this child I prayed, and the Lord has given me my petition, which I ask of him.
Niliomba mtoto huyu, naye Bwana amenijalia kile nilichomuomba.
For this child I prayed.
Kwa sababu ya mtoto huyu niliomba.
Hannah prayed with tears for a child.
Hana aliomba kwa machozi kwa sababu ya mtoto,
And God answered the prayer and gave her Samuel,
na Mungu akayajibu maombi yake na kumpa Samueli,
who became one of the Israel's greatest prophet.
ambaye alikuwa nabii mkuu pale Israeli.
Hannah did not only pray for her son,
Hana hakuombea mwana tu,
she dedicated him back to God.
alimpa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mothers,
Wamama,
pray for your children.
waombeeni watoto wenu.
Hannah prayed.
Hana aliomba.
And the Bible has told us, she confessed and said, for this child I prayed.
Biblia tuambia alikiri na kusema, kwa sababu ya mtoto huyu niliomba.
Wewe wako ulitoa wapi? Wakati ulikuwa unataka mtoto ulienda wapi? Nyinyi wamama mnatuchezanga. Na unasikianga wanasema kwamba ni mama tu anajuanga. Mwache kutucheza. Kama umekaa karibu na mama mwambie acha kutucheza. For this child I did what?
Kwa hivyo mtoto huyu
Wako ulimpata aje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hana anasema for this one I prayed.
Na anasema niliomba kwa sababu ya huyu.
Na wewe wako ulimpata aje? Ulipeleka kuku mweusi mahali. Kama ulipeleka kuku mweusi mahali, huyo mtoto atakuwa akiwa mweusi. Roho yake itakuwa nyeusi. Na ataleta taabu duniani. Huyo wako ulitoa wapi? Hannah said,
Hana anasema
for this one I prayed.
kwa sababu ya huyu niliomba.
Prayer changes situations.
Maombi yanabadilisha hali.
Mothers in the house,
Wamama katika nyumba,
become an automatic intercessor in that house.
kuwa mwombezi katika nyumba yako.
Become an automatic intercessor.
Kuwa mwombezi wa kila saa katika nyumba yako.
Don't become an automatic loudspeaker in that house.
Usikuwe mpiga kelele katika nyumba hiyo.
By the way, let me ask this foolish question.
Acha niulize swali hili la kijinga tu.
Between a man and a woman, who talks more? Who talks more?
Nani anaongea sana?
Women, isn't it? Can you imagine in that power of talking, if they can turn it into prayer?
Hebu angalia katika hali hiyo ya kuongea, ikiwa unaweza ibadilisha iwe maombi.
You can have an intercessor in the house.
Unaweza kuwa na mwombezi pale nyumbani.
Automatic intercessor in the house.
Mwombezi pale nyumbani.
And when they pray, my friend, when a woman prays, things happen.
Na wanapoomba, mwanamke anapoomba, vitu vinatendeka.
Ama mjaisikia kwamba anaweza kukanyagia mwanaume wewe? Anakukanyagia mpaka kazi inaisha. For this one, I did what?
Kwa huyu niliomba.
I prayed. And Hannah was confessing.
Na Hana alikuwa anakiri.
So the lesson here is this.
Kwa hivyo funzo hapa ni hili.
Prayer changes situation.
Maombi yanabadilisha hali.
God hears the cry of mothers.
Mungu anasikia kilio cha kina mama.
Mothers can shape destiny through prayer and dedication.
Wamama wanaweza unda hatma kupitia maombi na kujitolea.
Men, never underestimate the power of a praying woman.
Wanaume, usiwahi dunisha nguvu za mwanamke muombezi.
Unaweza fikiria umerogwa, lakini hapana. Amekufunga. Na ni yeye tu anaweza kufungua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona mambo imekauka, usitafute mganga, tafuta huyo bibi amwambie, wacha tu tumalize hii maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiona kimeumana na mmekosana, usiende kwa mganga ama tusikuje kwangu ati pastor. Mwambie tu mama watoto, nimekosa. Alafu utapata kazi next week. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Are we getting something in the house? Are we learning something? Today is
Leo ni siku ya kina mama.
never underestimate the power of a mother praying for her child.
Usidunishe nguvu za mama anayemwombea mtoto wake.
I want you to give me First Peter 3:7.
Nipe Petero wa kwanza.
And I'm talking to fathers now. First Peter 3:7.
Petero wa kwanza 3:7.
Listen to what the Bible says. Can you read in Kiswahili? Hii itakuja vizuri kwa Kiswahili.
1 Peter 3:7.
Petero wa kwanza 3:7. Biblia asema, vivyo hivyo ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, nanyi wapeni heshima, mkitambua ya kuwa wao ni wenzi walio dhaifu, na kama warithi pamoja nanyi wa kipawa cha neema cha uzima, ili kusiwepo na chochote cha kuzuia maombi yenu.
Tusiwepo na chochote. So inamaanisha kuna kitu inaweza zuia maombi, si ndio? Kama hautakaa nao kwa akili. Sisi tunakaa na nyinyi kwa akili, si kwa maombi. Ni maneno, si maneno yangu, ni Biblia. Vivyo hivyo ninyi waume kaeni na wake zenu. Kwa nini? Nanyi wapeni heshima, mkitambua ya kuwa wao ni
Ni wenzi
ni wenzi, si wezi, wenzi walio dhaifu, wenzako walio nini? Na kama warithi pamoja nanyi wakiwapa, hebu soma hiyo ingine, wakiwa,
wa kipawa cha thamani cha uzima,
alafu ya mwisho nasema nini?
ili kusikuwepo na chochote cha kuzuia maombi yenu.
My friend, usipokaa na mke wako kwa akili, maombi yako itazuiwa. Na mwenye anazuia ni yule unakaa naye kwa nyumba. Hello? Yule ambao umefanya nani? My friend, akikuja kama ukiingia kwa nyumba, Joel, ukiingia kwa nyumba unapata amekaa kwa kiti na amenuna. Na anakuangalia tu. Hiyo kununa amekufungia kila kitu. Ukitoka hapa kwenda kutafuta kazi hauoni. Men, mnaniangalia mkishangaa. Mwenye anakuroga si mtu wa nje, ni wewe umekaa naye kwa nyumba. Yeye ndiye amefanya nini? Eh? Anafanya nini? Anazuia maombi yenu. Ili kusiwe na chochote ambacho kitazuia nini? Mwanaume uko na maombi yote hapa? Any man who has a prayer item?
Nani ana ombi?
Any man who has a prayer item?
Mwanaume yoyote ana ombi, enda tafuta mke wako.
Go and consult your wife. I want to give another example, number 3.
Nataka niwape mfano wa tatu.
We have talked about Lois. We have talked about Eunice.
Tumenena kuhusu Loisi, Yunike,
We have talked about
tukaongea kuhusu Ana.
Hannah. I want to give you another one.
Nikupe mfano mwingine.
Jochebed.
Yokebedi.
Exodus chapter 2, verse 1 through to 10.
Kutoka
Exodus chapter 2 from verse 1 to 10. Jochebed was a mother of Moses. And the Bible says Jochebed protected her son during dangerous times when the Hebrew baby boys were being killed.
Biblia yasema Yokebedi alimlinda mwanake katika nyakati ngumu ambapo watoto wana wa Ibrania walikuwa wanauliwa.
You remember the mother of Moses? You remember the mother of Moses?
Kumbuka mamake Musa.
Alificha mtoto wapi? Mtoni, si ndio? Hii idea ilitoka wapi? Yaani Moses hakuwa na baba? Eh? Yaani kwa hiyo vitu zote ideas zilitoka wapi? You are powerful people, ladies.
Nyinyi ni wenye nguvu kina mama.
You have ideas. You can save a nation if you decide to save.
Mnaweza kuikomboa nchi mkiamua kukomboa.
Now, if you decide to destroy, you can also destroy.
Na pia mkiamua kuharibu basi mtaharibu tu.
Uliza Delila. Praise be to God.
Amen.
Where was this idea?
Neno hili lilikuwa wapi?
It came from a woman.
Ilitoka kwa mwanamke.
This lady said, even though they are killing all the boys of the land, mine will never be killed while I'm seeing.
Mwanamke huyu akasema, ijapokuwa wanaua wana wote wa mji, wangu hatauliwa kama ninaona.
A woman of virtue.
Mwanamke mwenye thamani.
You cannot allow things to go wayward while you are watching as a mother.
Huwezi kubali vitu viharibike ikiwa unatazama tu kama mama.
I want to challenge mothers in this house.
Nataka niwape kina mama changamoto hapa.
We cannot allow things to go wayward in this church.
Hatuwezi kubali vitu viende kombo katika kanisa.
When you are here as a mother,
Ikiwa upo hapa kama mama, leta suluhisho.
bring a solution. Jochebed, the Bible says,
Yokebedi, Biblia yasema,
she looked around and came up with an idea.
alitazama na akapata jambo.
Wanaume sijui tulikuwa tumeenda wapi. I think tulikuwa tumeenda kukunywa moratina. Tulikuwa tumeenda kutafuta. Unatafutia mtoto mwenye anaenda kukufa. So upange kwanza mtoto aishi ndio utafute. Praise be to God.
Amen.
You remember even the time of the resurrection of Jesus Christ.
Kumbuka hata Yesu alipofufuka, ni nani alikuwepo pale wa kwanza?
Who was there the first? The women.
Mwanamke.
And the Bible says the ministry of Jesus Christ was supported by who?
Biblia yasema huduma ya Yesu Kristo ni wanawake.
By the way, if you want to see stingy people, look around and see a man. They are very stingy. But they are not stingy because every responsibility is up to them. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The ministry of Jesus Christ was supported by women.
Huduma ya Yesu ni wanawake walisupport.
Well, support, eh?
Walisupport.
So unaona hata hapa yangu inakuwa supported. Praise be to God. So I challenge all of us.
Kwa hivyo nawapa changamoto
Just like Jochebed
kama Yokebedi
came up with an idea
alivyokuja na jambo
to make sure Moses survives,
kuhakikisha Musa anaishi.
I challenge the women in this church.
Nawapa changamoto wanawake hapa, mnaporudi manyumbani, pata jambo ambayo italeta ukombozi kwa familia yako.
As you go back to your homes, come up with an idea that shall bring salvation to your family. God has empowered you as a woman.
Mungu amekupa nguvu kama mwanamke, una kile kinachohitajika kuleta mabadiliko.
You have what it takes to bring a turnaround. Am I talking to somebody?
Na nena na mtu,
Usiwe tunakaa hapo mwanamke ndee. Alafu anasema unajua mimi nimeolewa tu. So kama umeolewa tu sasa nini? Come up with an idea.
pata jambo.
Mothers make sacrifices for their children.
Wamama wanajitolea kwa ajili ya watoto wao.
Na ndio kwa sababu wanatuambianga niko hapa tu kwa sababu ya nini? Ya watoto. Sacrifice something.
Jitolee, toa dhabihu fulani katika kanisa hili.
In this church, you are our mothers.
Nyinyi ni mama zetu,
Do not let us go.
msituache tuende.
Sacrifice something.
Mjitolee, muhakikishe kanisa linasimama.
Make sure the church stands. Clean the church.
Safisha kanisa, peana katika kanisa.
Give unto the church. Unaonanga tu hata hapa Joel anang'ang'ana kuleta wazee na Pastor Festus kuleta tu wazee pamoja, shida. Lakini waambie tu, ukitaka wacha nikupe siri. Siku tu moja ambia tu wazee kuna mbuzi kanisani, they will come. Lakini wamama kila wakati unaonanga hata tumewachia hii kona ni yao. Wanakutananga hapo karibu kila wakati. They coming up with ideas.
Wanatoa suluhisho,
Nyinyi ambao mko hapa mjaona juzi hapa kuna vikombe zingine za white zimekuja tu. Hatukufanya fundraising lakini vikombe ziko tu. They come up with ideas.
wanakuja na wazo.
So I challenge all of us
Kwa hivyo natupa changamoto sote tunaporudi manyumbani, kuwa mama kwa kweli,
as we go back to our homes, be a mother indeed. Usiache tu nyumba yako ikae sijui hata jina ni gani naweza tumia. Nilikuwa naenda Channel O, wacha tini ya channel huko. Yaani unakuja kwa nyumba unashangaa hii nyumba ni ya mwanaume, lakini mama ako kwa hiyo nyumba. Hello? Hapa kuna amina. Umeisikia kweli? Be a mother in that house.
Kuwa mama katika nyumba hiyo.
You know, mtu akishaolewa, nyinyi wa mama mko na nguvu zingine ambazo hamjui. Na wacha tu niwachanue leo. Imagine mimi ndio nakuoa, unakuja kwangu, alafu after one week unaanza kuambia watu, mnaweza nitembelea kwangu. What kind of power mko nayo na hamjui?
Alafu all of a sudden majirani wote wanaanza kusema wanaenda kwa nani? Wewe umeshasahaulika na wewe ndio ulioa. You have immense power.
Mna nguvu za ajabu, mzitumie.
Make use of it. Be a mother in that house.
Kuwa mama katika nyumba hii.
Kuna vitu zingine msiache tu ati lazima tuwafanyie. Come up with idea.
Kuja na wazo.
Rembesha hiyo nyumba. Rembesha huyo mwanaume. Unaacha tu mwanaume anatoka amevaa kiatu ya red na black na hajui. Na wewe umeacha tu ameenda. What kind of a woman are you?
Wewe ni mwanamke wa aina gani?
Wanaume ambao mko hapa, umai toka nje alafu ukitaka kwenda unasikia mwanamke anakuambia hebu rudi kidogo, ama anakuachanga tu naenda. Hata kimenisinya wacha kiende. Watakionea huko mbele. Mothers make sacrifice for their children, have I said.
Kina mama wanajitolea kwa watoto wao.
Even when the future looks uncertain,
Hata ikiwa mbele inaonekana haitambuliki,
God is still watching over our children.
Mungu bado anawaangalia watoto wetu.
There is a special gift that has been given to all mothers,
Kuna kipaji cha kipekee walichopewa kina mama
which men cannot have it.
ambayo wanaume hawawezi kuwa nayo,
Ile siku utaona mwanaume ananyonyesha mtoto, jua kwamba God has given them another gift. But because hawana hiyo gift, it's only given to women.
kwa sababu hawana, inapewa tu kwa kina mama.
And this Mother's Day,
Na siku hii ya kina mama,
know your position as a mother.
jua sehemu yako kama mama.
Na kuna kitu ambayo nataka niseme hapa, kwa maana ni siku yenu na mimi ni mmoja wenu. Wacha niseme, mnaweza fanya nyumba tukiwa kazini tuwe tunakumbuka kukuja kwa nyumba, hata tuhepe kazi tukuje kwa nyumba, ama tukitoka kazini tuende kwa bar. Hapa mwezi sema amen. You can make your house to become a hell
Unaweza fanya nyumba yako iwe
or heaven for your husband.
kuzimu au mbinguni kwa mume wako.
And all the women looked at me and they said, Pastor ameanza kutoka kwa injili. Niko tu ndani. Niko tu hapo hapo. Sijatoka nje. Take care of your children. And your child number one is your husband.
Walinde watoto wako, na mtoto wako wa kwanza ni mume wako.
Hello. Your first child is who?
Mtoto wako wa kwanza nani?
Church, your first child is who?
Mtoto wako wa kwanza ni nani?
Hakikisha ameoga. Asikuje kwa hiyo kitanda kama hajafanya nini? Hakikisha hizo sheet ziko nini? Vile una change zako pia una change za watoto, si ndio? Si unahakikisha watoto wameoga? Wapi umeona mwanaume akichange sheets ati zimechafuka kwa nyumba? So your first child is your husband. Take care of that man.
Mlinde na mume wako, ni mtoto wako wa kwanza.
Hallelujah.
Amen.
Let me finish by the last example.
Nitoe mfano wa mwisho.
Mary, the mother of Jesus,
Maria mamake Yesu,
a mother who stayed faithful.
mama ambaye alibakia kuwa mwaminifu.
Mary stood near the cross while Jesus Christ was suffering.
Maria alibakia pale karibu na msalaba Yesu alipokuwa akiteseka.
Others ran away, but Mary remained.
Wengine walikimbia, ila Maria alisalia pale.
A faithful mother will remain
Mwanamke mwaminifu atabaki katika hali zote.
under all circumstances. Praise be to God.
Amen.
True mothers stand with their children in pain.
Mama wa kweli wanasimama na wanao katika machungu.
Love remains even during suffering.
Upendo unabakia hata katika mateso.
Faithful mothers do not abandon their families in difficult times.
Wamama waaminifu hawaachi familia zao katika nyakati gumu.
Ati tutakuwa tunawewe kwa raha.
Lakini hiyo mama mpaka wameanza kuconvince sisi wachungaji ati tukiwaunganisha kuna clause nyingine ambao huwa tunasema both in ama hamkufanya hizo vitu bwana. For better, lakini sasa wanasema for better and for best. Hawataki kusikia worse. Ikifika worse, kama kuna mwingine nilienda counseling, my God, help my mothers in the house. Nilienda case na hiyo kesi iliamuliwa hivi. Long story short, iliamuliwa hivi. Tulipatana Nairobi, tunaachania wapi? Kwa sababu ilikuwa imefika mahali mambo imekuwa ngumu, mzee anasema tunaenda wapi? Nyaligunga. Tuanze tena tuende factory reset. Akasema siendi. Ulinipata hapa. Tuachanie wapi? Can you stand with your family even during difficult times?
Je, unaweza kusimama na familia yako katika nyakati gumu?
As a mother, can you stand with your children even during difficult times?
Kama mama unaweza simama na watoto wako katika hali ngumu?
Can you go through difficult moments with your children?
Je, unaweza pitia nyakati gumu na watoto wako?
Can you support them during their time when they are low?
Je, unaweza simama nao wakiwa chini?
So I challenge all of us as mothers in the house, just like Mary stood with Jesus,
Kwa hivyo natupa changamoto sote kama kina mama katika nyumba, kama alivyosimama na Yesu Maria, simama na watoto wako.
stand with your children. Support your children.
Simama na watoto wako.
Invest in your children.
Wekeza katika watoto wako.
Sijawahi ona, wazee nayo ni kawaida, lakini sijawahi ona mama kama analeta chakula kwa meza na chakula ni kidogo, yeye ndiye anaanzanga kukula. Kitu ambacho nimeshaona in African setting, mzee ndiye anapewanga wa kwanza, kwa maana yeye ndio mtoto wa kwanza, alafu ile inabaki kama itabaki ndio watoto wakule. But the mother will eat last. As we celebrate Mother's Day,
Kama tunavyowashangilia kina mama,
don't just post those photos.
usiweke tu picha pale mtandaoni.
I'll do it today.
Mimi nitaweka yangu leo.
I've done it. I've already put it on the social media, but I'll do something.
Nimekwisha weka, lakini nitafanya kitu.
If you are here and you have a mother,
Ikiwa upo hapa na una mama,
both it can be a spiritual mother, it can be a physical mother, there is a mother figure in your life.
huenda ni wa kiroho au kuna mama katika maisha yako,
Enda mtumie mpesa, hata kama ni 5 bob, hata kama ni kufuliza. You are tapping something.
unanyakua kitu.
Kuna wengine hata wamemaliza miaka 10 hajaenda nyumbani, lakini leo wao ndio walikuwa kwanza, I miss you my mother. Mother's Day, unaweka zote picha pale. Ushindwe. Kama huyu, hebu simama. My wife, simama. If you consider her to be your spiritual mother, tuma kitu kwake akule. Asikie kwamba kuna watoto pia kwa hii nyumba. Ile tu mnatumanga ni matusi peke yake. Hallelujah.
Amen.
Send something there.
Tuma kitu pale.
If you are celebrating at our spiritual mother, kama unamuitanga madhe, isiwe tu ya mdomo.
Ikiwa unashangilia mamangu wa kiroho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Invest
Wekeza katika watoto wako.
in your children. Plant virtues in your children.
Panda vitu vya thamani katika maisha ya mtoto.
Unaenda kwa nyumba zingine mtoto amekwamia kwa kiti. Mimi pastor nakuja kwa manyumba zenu naonanga mtoto amekatalia kwa kiti. Alafu sasa pastor anaanza kusema wacha tuombe kidogo. Ulikuwa unataka kukaa lakini sasa mtoto amekwamia hapo, sasa unasema wacha tuombe kidogo, alafu naanza, unajua napenda kuomba kama nimesimama. Ndio yani una buy time mzazi atoe mtoto kwa. What are you planting?
Ni nini unapanda?
What kind of a parent are you?
Wewe ni mzazi wa aina gani?
As we leave this door going out there, be a mother indeed.
Tunapoondoka kwenye lango hili tukienda pale nje, kuwa mama wa kweli.
Praise be to God.
Amen.
Be a mother indeed.
Kuwa mama kwa kweli.
Many mothers continue standing with their children through hardship,
Wamama wengi wanazidi kusimama na wanao katika magumu, katika maombi,
through prayer, even in disappointments
hata kwa kufa moyo na kung'ang'ana, bado anasimama nao.
and struggle, they still support. Wewe unaonanga huko unaenda kwa mtaani wamechapa mtoto wa mtu wa karibu anaua, mama analia anasema si mwizi, lakini anapikanga chakula yake anakula ya wizi. Protecting their children.
Wanawalinda watoto wao.
Mothers and fathers must work together.
Kina mama na kina baba lazima wafanye kazi kwa umoja.
In Ecclesiastes chapter 4, write down verse 9. Two are better than one.
Wawili ni zaidi ya mmoja.
God never intended parenting to be carried by mothers or fathers alone.
Mungu hakuwania uzazi ufanywe na baba au mama peke yao.
Every parent has a role to play.
Kila mzazi ana kazi ya kutekeleza,
But the greatest role befalls on a mother.
ila jukumu kubwa zaidi inampata mama.
Men and women must work together.
Wote wake kwa waume lazima wafanye pamoja.
Fathers must support their mothers spiritually,
Baba wasimame na kina mama kiroho,
emotionally,
kihisia na kifedha.
and financially. Husbands should honor and appreciate their wives.
Waume wawaheshimu na wawashangilie wake zao.
There is a church, my wife was telling me, na nilijua alikuwa ananitafuta tu pia maneno polepole. Na nikajua because walisema tukae naye kwa akili, so nikasoma akili hapa. Alisema unajua kuna church hapa, ni Sunday itakuwa Mother's Day, so mama atafanya kila kitu, lakini wazee wameambiwa wakuja na nini present, wabariki na nini. Nikajua hapo natafutwa tu polepole, lakini Biblia imeniambia niishi naye kwa nini? Kwa akili. Nikajua hapa kuna lazima nikae kwa akili. Don't just celebrate.
Usiwashangilie tu.
Invest in your wife.
Wekeza katika mke wako.
Invest financially, emotionally, spiritually.
Wekeza kifedha, kihisia na kiroho.
Mothers should encourage and respect fathers.
Kina mama lazima wawahimize
Na kuheshimu.
na kuwaheshimu waume wao.
Yes. Children thrive where there is unity.
Watoto wanafaulu palipo na umoja.
Unajua watoto huwa wanaanza wizi kwa sababu ndani ya nyumba hakuna chakula. Wacha tu nikwambie ukweli. Naftali, kama hakuna chakula kwa hiyo nyumba, huyo msichana mdogo huyo atatoka hapa nje aanze kuiba sweet. Na hivyo ndio wizi itaanza. If there is no love in that house and unity,
Ikiwa hakuna upendo na umoja,
I'm giving you homework.
nakupa kazi.
If you are here and you are married,
Ikiwa uko hapa na umeoa,
take that marriage seriously.
chukua ndoa hiyo.
Mothers, work hard for that marriage.
Wamama, tufanye bidii kwa ajili ya ndoa hizo.
Fathers, love your wives.
Wababa, na muwapende wake zenu.
Joseph protected Mary and Jesus.
Yusufu alimlinda Yesu pamoja na Maria.
Jesus was protected by the father, Joseph,
Yesu alilindwa na babake Yusufu pamoja na mamake Maria.
and the mother, Mary. Priscilla and Aquila served God together as a couple.
Priscilla na Aquila walimtumikia Mungu pamoja kama wenzi.
That one is found in Romans 16:3 and 4.
Warumi 16:3-4.
They were serving together.
Walifanya pamoja.
Paul honors them for risking their lives for him.
Paulo anawaheshimu kwa kujitolea maisha yao kwa ajili yake.
Even the church were meeting in their house
Hata kanisa lilikuwa linakutania pale kwenye nyumba yao
because they served God together
kwa sababu walimtumikia Mungu pamoja kama mke na mumewe.
as a husband and as a wife. They supported the ministry together.
Walisimama na huduma pamoja.
Mothers and fathers in the house,
Wamama na wababa katika nyumba.
I challenge you, let us support this ministry.
Na wapa changamoto, hata tusimame na huduma hii.
Let us support this ministry.
Tusimame na huduma hii.
If it comes to giving, let us give.
Ikifika wakati wa kutoa basi na tutoe.
If it's standing with the ministry work, let us stand with the ministry work.
Ikiwa ni kusimama na kazi ya huduma basi tusimame nayo.
If God has given you a talent
Ikiwa Mungu amekupa
and a gift, serve in this ministry willingly with that gift.
kipaji, tumika katika huduma hii kwa kujitolea na
Si Mungu awa bless sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Turn to your neighbor and say it louder. Continue. I know. I wanted you to say you look wow. Okay. Now, tell your neighbor, repeat after me. Say, neighbor, it's a Mother's Day.
Neighbor, it's a Mother's Day.
Let it be a Mother's Day indeed.
Let it be a Mother's Day indeed.
Celebrate your mother.
Celebrate your mother.
In Jesus' name.
Amen.
Amen. Stand, I want to bless you in Jesus' name.